Kuzaliwa maskini sio kosa lako, narudia tena kwa mara nyingine, lakini kuendelea kuishi kwenye maisha ya kimaskini, huo ni upumbavu wako. Narudia, kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini sio kosa lako, wala usijilaumu wala usinung'unike kwa hilo. Kuishi kwenye maisha ya kimaskini ukiwa mtoto au ukiwa umezaliwa sio kosa lako. Kupitia shida ukiwa mdogo sio kosa lako, lakini kuendelea kuishi maisha ya kichokolaa ukiwa mtu mzima, huo ni upumbavu wako. Ni sawa na wanawake wako wengi mtaani, lakini unakuta kuna mwana mmoja tu yeye kaamua kuwa choko, kaamua kuwa shoga. Ni sawa na wewe ambaye ni maskini, kwa sababu sisi ambao tumepata kiukweli, ambao tuna pesa, tukimwona mtu ambaye hana pesa tunamwona kabisa kwamba huyu kachagua kutokuwa na pesa, kwa sababu sisi pia tulikuwa tuna option za kukosa pesa, lakini tukaachana na hizo option, tukadili na option moja tu ambayo ni kupata pesa only. Kwa hiyo ukiwa hauna pesa, sisi tunahesabia kama wewe ni hauna akili. Hakuna namna unaweza ukawa una akili alafu ukakosa pesa. Pesa inaenda sehemu ambapo kuna mipango, si unaelewa vizuri? Mimi ninachojivunia, nina mipango ya kupata pesa. Ninajua nini nifanye ili nipate fedha. Ninajua namna gani ya kuifanya pesa ifanye kazi kwa ajili yangu. Lakini wewe unahisi ukishapata fedha ndio umemaliza. Hapana, mbona kuna wengi wamekupata pesa wakapotea. Lakini mimi unaniona miaka na miaka naendelea kufanikiwa kwa sababu huna akili. Tafuta akili kwanza ndipo upate pesa. Watu wengi naambia, oh, nimepunguza kiasi cha fedha kutoka 500,000 kwenda 300,000. Wao wanadhani mimi sina shida na hiyo 300,000. Ila wewe ndio una shida na mimi kwa sababu mimi nina kitu ambacho wewe huna. Wewe ukiona 300,000 huwezi kulipia kujiunga kwenye grupu, kojoa kalale, sio lazima. Sio lazima mimi nipoteze muda wangu kukufundisha mtu ambaye hauko serious na maisha yako. Mimi nitajuaje kama uko serious na maisha yako nikaacha mambo yangu nikadili na mambo yako? Mtu yoyote ambaye hana hela, haijalishi uko wapi, haijalishi uko Kenya, uko Uganda, uko Burundi, uko Rwanda, uko Mozambiki, uko popote pale, wewe hauna tofauti na mtu ambaye ni kichaa. Kichaa hajui nini afanye ili apate pesa. Kichaa hajui nini afanye ili apate chakula. Anaenda tu jalalani kutafuta vitu vilivyoachwa pale, anakula. Anajua anakuomba sometimes. Akikuona unakula anatamani chakula, anakuomba. Ndio wewe. Mtu yoyote ambaye hana pesa na hafanyi chochote kwa ajili ya kupata pesa ni matako. Ni mtu ambaye hana akili. Nimepata hasara ya kuwekeza milioni, nimewekeza pesa nyingi kwenye ng'ombe, lakini nimefiwa na zimefariki, sijui zimekufa, I don't know. Lakini hapa nilipo ukiniona hata macho yangu nina hasira kwa sababu nimewekeza kwenye kitu ambacho kimeenda kimeniletea hasara, lakini sio.